Tayari Mwendokasi, yes.
Tupo Mzinswa Lounge na kitu kikubwa tumekuja kusherehekea birthday ya mjomba yetu Uncle Shamte. Heshima yako.
Asante sana, mambo.
Salama, hongera kwa kutimiza miaka mingine pia ambayo hatuijui.
Asante sana, shukrani.
Umekuja kusherehekea kwa mkwe, unajisikiaje kwanza mkwe alivyokukaribisha na jinsi alivyokutreat mpaka sasa hivi hapa?
Tumejikaribisha, tunajua kutwa nzima ninaye. Tumejikaribisha, lakini kikubwa nasikia amani zaidi, furaha imezidi kama unavyoona. Chini watu wanabimbilika, juu watu wanaserebuka.
Hizo imekuwa makubwa, mashabiki, watu wa kawaida pia wamefurahi kukuona wewe, kumuona Mama Dangote. Lakini haujawapata neno lolote lile la kuwashukuru, lakini kuambia neno lolote labda kwamba wamesherehekea na wewe birthday.
Niliwashukuru, sema kwa kifupi tu. Unajua sehemu kama hizi zina mambo mengi. Kila mtu ana akili yake hapo. Unaweza ukaongea kwa urefu, ikawa hotuba ndefu, ukawaboa watu. Unashukuru kwa kifupi, sababu sio wote waliokuja kwa ajili ya kwako wewe, wengine wamekuja tu kwa kama wamepita njia. Kwa hiyo shukrani ziko pale pale. Kama nafsi yangu imeshukuru, na mimi Mungu amepokea hiyo. Nawashukuru wote walioniwishi, nashukuru waliotokea hapa, waliofanya chochote kuhusiana na siku ya leo.
By the way, tunasema kwamba unapokuwa unaongeza umri kuna mishale mingi sana unakuwa umekwepa. Wewe kufikia hapa kuna vitu vingi ambavyo umevipitia kwenye maisha yako. Labda unaweza ukashare na sisi experience ya vitu ambavyo umevipitia kwenye maisha mpaka kufikia hapa na kumshukuru Mungu kwa kuongeza miaka mingine.
Vitu ni vingi, huwezi kuvizungumza tu hivi kwenye maiki, na hususan vingi vimekaa kiutu na ubinadamu zaidi. Lakini changamoto zipo, sisi binadamu bwana tunaishi. Lakini unapofikisha tarehe hii ambayo sisi kwa tafsiri tumeambiwa tu kwamba ulizaliwa tarehe fulani au umesoma sehemu fulani ulizaliwa tarehe fulani, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu tu. Una lingine zaidi ya kuongea ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Siwezi kuizungumzia changamoto imekaaje zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana kama changamoto ilikuja ni yeye, kama ilipanguka ni yeye. Naam.
Sawa, tumezoea kuona mara nyingi tunaona kwenye sherehe kama hizi za kuzaliwa mtu anaposherekea, wewe una mke Mama Dangote, labda zawadi gani ambayo special amekupa?
Sisi bwana unavyotuona, kwa mfano kama mimi hapa, I'm sorry. Mimi kwanza sio bingwa wa kusherehekea hizi siku zangu za kuzaliwa. Lakini yeye ndo alioniconvince kwamba lazima tufanye kitu. Nafikiri walifanya yeye na mkwewe huko kivyao huko. Lakini baadaye wazo likaja kupitia Msizwa. Kwangu mimi naona ni zawadi tosha. Siwezi kusema amenipa nini, lakini kipo alichonipa, lakini si vizuri na hatujafunzwa hivyo kuzungumza hadharani, kwa sababu yeye ni mke na tuko katika kustiriana kama mke na mume. Yeah.
Mimi nataka kufahamu ni mara yako ya kwanza kusherehekea birthday ukiwa na mke wako,
Mara yangu ya kwanza kusherehekea nikiwa na mke wangu. Starehe kama hii miaka kama minne iliyopita hivi.
kwa sababu umesema sio mzoefu sana kufanya hivi vitu.
Sio mzoefu wa kufanya hizi kelele, vurugu, watu si hivi na hivi. Lakini huwa tunafanya private nyumbani. Hata hii ilikuwa hii ifanyike nyumbani. Maana ndio maana nimekwambia kwamba kuna kitu yeye na yeye na mkwewe walikifanya mpaka tumefika huku. Lakini mimi nishazoea vitu vyangu vina kama si nyumbani basi tunatoka dina kama hoteli kubwa yote tu ile. Tunakwenda tuna dine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo lakini sio katika ukubwa huo.
Unaposema kwamba sio mzoefu sana wa kusherehekea siku yako ya kuzaliwa, it means kwamba hata shughuli nyingine wewe sio mpendaji sana wa kwenda, ni msukumo tu wa Mama Dangote ambao unakusukuma uende uhudhurie.
Zipo sherehe. Mama Dangote hata yeye mbona hana cheti cha kusema kwamba yeye ndio bingwa wa kuhudhuria sherehe. Ushafahamu eh? Kwa hiyo kabla hapo ulikuwa unamuonaga katika masherehe gani? Nje na mambo yake ya kiofisi.
Labda kifamilia.
Ndio hayo ya kifamilia. Na hata mimi nilikuwa na familia na kwenye familia kwetu nako kuna sherehe vile vile.
Yeye sasa hivi yeye ana msukumo mkubwa sana kwa wewe kuhudhuria sherehe nyingine.
Msukumo mkubwa katika haya matukio yanayohusisha watu maarufu. Umeelewa? Labda ndio hayo ambayo unayaona wewe, lakini hapo ambayo ya chini chini sisi tunakwenda ambayo nyinyi hamyaoni. Yapo kabisa. Kama siku moja ishawahi kutokea birthday pale jirani kwetu ya mwenyekiti wetu, ilikuwa kubwa kuliko, unaweza nikasema kuliko hata hii. Ushafahamu, lakini hamkuiona kwa sababu si mtu maarufu. Yeah.
Uncle Shamte, mimi nataka tuzungumze kutokana na vitu ambavyo viliendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tuliona Diamond Platnumz amekuposti, tukamwona Esma na wengine kibao, Queen Darleen wakikuishi na kuandika maneno mazito kiukweli, kwa sababu sio watoto wako wa kuwazaa kwenye, yani ile tunafahamu, unajua, lakini ulitegemea kuona watoto wanakuheshimu kwa kiasi hiko kikubwa.
Kuna kitu tunasema strong linking. Yaani wao wameadapt tabia zangu na mimi nimeadapt za kwao. Tumejikuta tumetengeneza bondi fulani hivi ambayo Automatically tu yani wao wamenichukulia kama vile ndio baba yao yani. Lakini katika sababu ni watu wazima, wao wanajua nafasi yangu mimi ni ipi, lakini wananibebesha lile kutokana na hicho nilichokuambia strong linking. Niko nao karibu sana, tunazungumza mna, yani tuko Bennett.
Labda ilikuwa rahisi kwako kuweza kutengeneza hiyo combination kwa sababu tunafahamu kuona mtu anapokuwa ni mzazi mwingine inakuwaga ngumu sana.
Sasa sisi si wajuzi, wewe ushangae mbona umekuja kunioji. Sisi wajuzi, so masuala ya kuweza ni vitu vya kawaida, ni kuamua tu.
Sawa, wewe pale ni mkubwa wao, wanakuheshimu na kuchukulia kama baba, japokuwa wanakuita mjomba na sisi pia tunakuita mjomba hivyo hivyo. Una experience kubwa sana ya ndoa. Kwa wale wote jinsi wanavyoingia kwenye mahusiano, umekaa na Msizwa hapa leo amekufanyia kitu kikubwa. Kwenye upande wa mahusiano, wewe unawashauri nini labda ili mradi waweze kudumu na kustay katika ndoa bila kuwa na skendo na maneno yote machafu kama ambavyo wewe unaishi?
Ndoa au mahusiano kuvurugika kwanza ni jambo la aibu. Kwa hiyo sisi huwa tukikaa, unapotaka kumwelekeza mtu sio mpaka uanze kumkemea sana, lakini ukilizungumzia katika minajili ya kuonyesha kwamba ile jambo silo, yani kwamba wewe imekuwa sio mbona umemchagua mtu afu dakika mbili tena unaachana naye. Kwa hiyo tayari ile kitu inaenda kumtengenezea yeye katika moyo wake na damu yake, inajijenga kwenye mind yake kwamba bwana, la, yani kuingia na kutoka na sio nzuri. Kwa hiyo yapo ninayoshauri, japo si vyema nayo kuyahadisia kwamba fulani namshaurije afanye hivi na hivi na hivi, lakini yapo. Ndio maana nimekuambia kwamba kuna strong linking between me and them.
Sawa, wewe upo kwenye mahusiano na Mama Dangote ambaye ni star mkubwa Tanzania,
Mke wake bwana, sio mahusiano, mke wake.
mke na mume. Ni mtu mkubwa Tanzania. Ukimzungumzia Mama Dangote, yani hata mtu usipomuelezea anajua ni mtu wa namna fulani. Msizwa akaingia kwenye mahusiano na Esma, mtu ambaye ukimtaja tu mtu anajua ni mtu fulani. Kabla ya kufunga ndoa unasema kwamba ulikuwa na Msizwa kwa mahusiano ya miaka 8 before. Ulimwambia nini kabla ya kuingia kwenye mahusiano na celebrity na familia kubwa kama ile pale?
Huko nyuma kwanza hatukujua kama tutafikia huku. Si unajua masuala ya mahusiano yanakuwa kama mambo ya bati na sumaku. Aha, kwa hiyo hatukujua kama tukafika huku, tukafika huku. Nilichoanza kumwambia ni kile ambacho nilipomwona ameingia huku upande wangu, kwa hiyo nimeanza kumwambia haya ya upande wangu na ya upande wake yeye aweze kubalance ili maisha yaweze kwenda. Kwa hiyo yani expectations zilikuwa za kawaida tu.
Au kushtuka labda kuona kwamba anakufuata?
Nakwambia sisi ni wajuzi, huwa hatushtuki mambo bwana. Unashtuka vipi?
Okay, by the way, kwa sababu leo ni siku yako.
Shtuka mtu kaolewa.
Sawa, by the way, leo ni siku yako ya kuzaliwa. Kwa hiyo tunataka tufahamu kidogo Uncle Shamte ni mtu aina gani? Unaweza ukashare pia kwa Watanzania kwa sababu wengi tu wanakuona umefanikiwa kumuoa Mama Diamond Platnumz, lakini hawafahamu hasa ni mtu aina gani.
Mtu wa kawaida yani ambaye huenda ukawa unamkadiria au unamtafsiri hivyo, yeye akawa sivyo au ndivyo sivyo, sivyo ndivyo, lakini ni mtu wa kawaida. Mimi naweza nikasema kama unavyoona, wewe usimuone umesema dakika mbili tufanye interview, nimekukubalia kwa sababu nimeona haina madhara. Hakuna mtu anaweza kukaribia madhara au kukubali madhara yamsogelee. Tunafanya vile vitu ambavyo tunavisema viko normal na kimudu na kimudu, tusiumizane. Ni mtu wa kawaida.
Asante sana.